Ndugu zangu, mimi nimefurahi sana kwanza kwa hili kusanyiko la huduma ya madhehebu yote. Kwa kweli hata mimi mwenyewe hili huwa nalisikia tu kitaifa, kama wakati mwingine mheshimiwa mkuu wa nchi anawaita anaongea nao, lakini kuwa na utaratibu wa kila mara na wa kufanyia huduma kama hizi kila mwaka kwa miaka 21 ni jambo la kumtukuza Mungu sana. Kwa sababu ninavyofahamu mimi kwa maisha ya sasa na jinsi ambavyo shetani hapendi vitu kama hivi, angeshatafuta sababu ya kutusambaratisha siku nyingi sana. Tunamshukuru Mungu sana kwa sababu amedumisha huu umoja na tumeendelea kuwepo, na ninaamini utaendelea kuwepo mpaka mwisho wa dunia. Na sisi itakuwa ni jukumu letu kuhakikisha kuwa kweli umoja huu unadumu. Ndugu zangu, mimi nimefurahi na nimefarijika sana. Vile vile hata kwa kwaya zilizokuwa zikiimba. Nataka kumwamini Mungu sana kuwa walikuwa wakimwimbia Mungu na walikuwa wanaimba kiroho. Unajua wakati mwingine tunaimba kujiburudisha. Tunaimba kutoa burudani tu, lakini moyoni kwetu hakuna kitu chochote kama hicho tunachoimba. Sasa hiyo nayo inakuwa ni kazi bure. Lakini tunapoimba tukimaanisha, moja kwa moja Mungu anashusha baraka. Si mnajua sifa wakati mwingine zinashusha baraka kutoka kwa Mungu. Mungu wetu tunaambiwa kuwa anapenda sana kusifiwa. Na njia ya kumsifu ni kumwimbia, kumtukuza kwa nyimbo kama tulivyofanya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nataka kushukuru sana kwa waliobuni hili jambo na kuwabariki sana kwa sababu ni jambo jema sana. Mimi limenibariki sana. Yaani nilikuwa namwambia mkuu wa wilaya hapa, nasema kwa kweli mimi hiki kitu sijakiona, nakifurahia sana na nashukuru na naona fahari kwa kiko kwenye wilaya yetu. Maana na mimi nimeshapata la kwenda kujivunia mitaa ya pili huko. Kwa sisi bwana tuna kitu kikubwa sana, na safari nimeenda Pasaka, nimechomoka nimeenda Pasaka, nimekuta kitu kizuri sana. Hiki kitu kinabariki ndugu zangu. Kinabariki kwa sababu ya malengo yake. Nilimsikia baba paroko akizungumzia malengo ya huu umoja, nikafurahi sana. Na kubwa lililonigusa ni lile la kusaidia watu wasiojiweza pamoja na watoto wetu yatima. Hiyo ni amri ya Mungu, huo ni wito wa Mungu kwetu. Tumeambiwa kabisa tuwahudumie yatima, wajane, wagane na wale wasiojiweza. Kwa hiyo moja kwa moja hapa tunafanya kazi ya Mungu ndugu zangu. Nataka niseme Mungu atubariki sana kwa yote ambayo tunayafanya katika umoja huu. Jambo jingine ambalo nimelipenda sana ni kuombea amani na kuombea taifa, kwa maana ya viongozi wetu wakuu. Jamani, tunapozungumzia amani watu wengine wanabeza. Lakini mtambue kuwa kuna nchi hazijakuwa na amani tangu wapate uhuru. Kongo DRC ni matajiri wa kila kitu, lakini hawajatulia wakafurahia uhuru wao hata siku moja. Tangu walipopata uhuru mpaka leo ni machafuko kwa kwenda mbele. Sasa mtu mwingine akianza kusema hamna lolote, sijui patachimbika, patafanya nini, mimi nasema anasema tu kwa sababu hajui maana ya machafuko. Wakati wa machafuko hapa tusingekaa. Tungekaaje hapa wakati mitutu inalia huko kila upande? Jana tu nimesoma kwenye mitandao, daktari mmoja mtu wa Cameroon ameuawa Kongo akitibu watu wa Ebola kwa sababu tu wapiganaji wamevamia hospitali wakaanza kuua watu ovyo. Daktari wa watu kaacha watoto wake wanne nyumbani kwao Cameroon, alikuja kuwasaidia Wakongo wenyewe katika kutibu Ebola, anauawa kwa sababu ya wapiganaji. Sasa amani inakosekana mpaka hospitali. Nataka kuniambia kweli tutaacha kuombea amani? Amani ni kitu ambacho tunakihitaji sana, na amani ya Mungu ikaa ndani yetu sisi tutafanikiwa sana. Asingependa nichukue muda mwingi kuongea mambo mengi, lakini nataka kusema ndugu zangu, kujitoa kwetu sisi kama Wakristo kuna mtukuza Mungu sana kwa njia ambayo pengine hata sisi wenyewe hatuwezi kujua. Na kwa kufanya hivyo, kwa kumpendeza Mungu hivyo, moja kwa moja tunabarikiwa. Kwa hiyo tusifanye hivi vitu kama kitu tu cha hivi hivi.
Tuichukulie kwa unapombariki mtu basi na wewe unabarikiwa, ili tuhamasishe tuzidi kubariki wenzetu kwa misaada midogo midogo ambayo tunaweza kuwatolea katika kila eneo. Basi mimi naomba sana jamani, huyu Yesu aliyezaliwa azaliwe ndani ya mioyo yetu. Tusaidiane, tupendane kama vile Yesu mwenyewe alivyotupenda tangu alipokuwa na sisi duniani, akitufundisha, akituponya, akifanya miujiza ya kila aina, na mwisho akawa anatusamehe. Yesu aliwasamehe hata wale waliokuwa wakimpiga mijeledi. Yesu aliwasamehe hata wale waliokuwa wakimtukana. Kwa hiyo na sisi tuwe ni watu wa kusameheana. Yesu alisema mimi sikuja kuhukumu, bali nikuja kuokoa watu. Sasa inakuwaje sisi wanadamu ambao hatuna chochote tunakuwa hatusameheani, hatupendani, hatushirikiani? Naomba hilo neno likae nasi ili Ileje yetu iwe na umoja mkubwa zaidi ya huu wa madhehebu. Hata wale ambao ni wa mataifa wavutiwe na huu umoja, waone kumbe kuna faida katika Ukristo. Ukristo wetu sisi ututofautishe katika matendo yetu mema yanayofanana na yale ya Kristo. Mungu awabariki sana. Asante sana Baba Paroko, asanteni sana wote kwa kunisikiliza.
Asante kwa kweli, tunakushukuru sana kwa kuguswa, lakini pia tunakushukuru sana kwa zawadi hizo za papo kwa papo ambazo umezipitisha kwenye umoja wetu wa kanisa, lakini pia kwa neno tu, neno kwamba sasa nitakuwa karibu na nyinyi, ili tumelipokea kwa nguvu. Asante sana. Baada ya maneno.